Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Tunaendelea hivi na Morning Trumpet, na kama tulivyokujuza awali, siku ya leo tutazungumza hapa kwa pamoja kuangalia hizi changamoto za usafiri ambazo zinatokea katika miji yetu, hasa hasa zinapofika nyakati za usiku. Changamoto huwa ni nyingi. Ukitaka kusafiri, umetoka safari ndefu ya mkoani, unafika sehemu saa 4 usiku, basi unaanza kupambana. Unaweza ukajikuta umetumia nauli kutoka Dar es Salaam kwa mfano hadi Mwanza, umetumia nauli ya 30,000 hadi 40,000, lakini kutoka Nyegezi hadi mjini unajikuta tena unatumia 40,000. Kwa hiyo changamoto inakuwa ni kama hivyo. Tunataka kuangalia hili na suluhu yake inaweza ikawa ni nini. Karibu sana na wewe unaweza kushiriki. Nambari yako ni 0763 80 97 70 kwa njia ya WhatsApp, ukatutumia ujumbe hapa au ukatupigia WhatsApp video call, tutaweza ukatushirikisha ile changamoto ambayo umewahi kutana nayo na usafiri. Tunapozungumzia usafiri, basi tunazungumzia ule usafiri wa umma. Hapa studio tayari tunaye Hassan Mchanjama, mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya kutetea haki za abiria. Karibu sana Hassan.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tunafurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Asante sana.
Na kutoka Dodoma tutaungana na afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Dodoma, Ezekiel Emmanuel. Mambo yatakapokuwa tayari hapa tutaungana naye nao watujuze LATRA kwa upande wao wanafanya nini.
Naam.
Aha, yupo tayari hapo Dodoma, tutaungana naye. Sawa, huyo hapo atazungumza mengi. Mbona umeitikia sana Richard? Uliwahi tumia nauli kutoka Dar kwenda wapi? Alafu kiwango hicho hicho ukatumia tena ulipofika?
Nimekutana nayo haya sana. Unajua unasafiri kwa shilingi 40,000, halafu kufika unapoenda ambapo ni kilomita chache zaidi unaweza ukatumia nusu ama pengine hata ukakaribia ile ambayo umeitumia kama nauli kubwa kutoka ulipotoka.
Alafu sasa kwa mwananchi mwenye kipato cha chini unaona kabisa namna gani ambavyo anaweza akateseka kama ana mizigo na hawezi hata kutembea.
Kabisa.
Hassan Mchanjama, nyie mnatetea haki za abiria. Kwanza kabisa tueleze hali ipoje katika eneo hili la changamoto za usafiri hasa katika miji yetu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kusema kweli, changamoto hiyo ipo katika miji mbalimbali, mikoa mbalimbali. Tumekuwa tukipokea hayo malalamiko kwa maana ya kwamba usafiri wetu na daladala hasa wakati wa kipindi cha peak hours, kwa mfano asubuhi watu wengi wanapotoka majumbani kuelekea makazini, lakini pia wakati wanarudi jioni, lakini pia na usiku kumekuwa na hizo changamoto.
Jioni
Mchana kidogo kunakuwa na nafuu, wakati mwingine mchana mpaka wanagombea soko ile, wakati mwingine mnabembelezwa mchana, lakini changamoto ipo kipindi cha peak hours.
mnabembelezwa abiria, twende jamani, dada umeahirisha.
Na hiyo ni changamoto ambayo kusema kweli tu imekuwa ni sugu, naweza kusema hivyo, kwa sababu sisi kama watetezi wa abiria tuna uzoefu sana katika eneo hilo na tumekuwa tukishirikiana bega kwa bega na mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA, lakini pia jeshi la polisi kuhakikisha kwamba hiyo changamoto inaondoka, lakini bado hiyo changamoto bado ipo, kwa maana ya kwamba kipindi hicho utakuta daladala nyingi zinakatiza ruti, hazifiki, kwa maana ya kwamba inaomba yenyewe leseni kule LATRA, kwa maana ya kutoka, labda nitolee mfano, kutoka Mbagala kwenda Mbezi au kutoka Kivukoni au kwenda Gongo la Mboto au kutoka Kariakoo. Sasa hapa katikati hazifiki, yani hazifiki mwisho wa safari, zinaishia njiani.
Zinaishia njiani.
Au wakati mwingine zinafika lakini tayari zinakuwa zimekwisha chukua abiria kuwatoza mara mbili, wanasema unageuka na gari ile. Sasa hiyo ni changamoto ambazo kusema kweli zimekuwa ni kubwa. Sasa na hilo jambo limekuwa likijirudia mara kwa mara. Ukatizaji wa ruti, utozaji wa nauli mara mbili, wakati mwingine hata hizo bei elekezi za serikali kupitia LATRA zinapotangazwa zinakuwa tofauti. Kwa mfano sasa hivi chini ya kilomita 10 ni shilingi 700, lakini utakuta abiria anatozwa shilingi 1000, 1500, hasa kipindi cha usiku. Na imekuwa hiyo ni changamoto sana, kama nilivyosema mwanzo kwamba mchana inakuwa kidogo afadhali, lakini usiku kumekuwa na hiyo shida sana sana sana. Na kama tunavyofahamu kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu mabasi kutembea Masaa 24 kwa maana ya mikoani. Unajua abiria wakati mwingine wanatoka mikoani wanashuka kwenye terminal hizi kubwa, alafu wanakwenda kwenye maeneo mbalimbali.
Kabisa.
Sasa kama tumeruhusu mabasi kutembea masaa 24, tafsiri yake hata usafiri wa daladala nao lazima uone namna ya kuboreshwa, lakini pia usimamizi. Sasa usiku kumekuwa na hiyo changamoto kubwa sana ya abiria kutozwa nauli kubwa, lakini daladala kukatisha ruti, lakini mbaya zaidi wakati mwingine hizi daladala usiku ndo utakuta hata ambazo hazina leseni zinakuja pale, kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba kuna nguvu nyingi sana za mamlaka mchana, lakini usiku kumekuwa na changamoto za mamlaka ya usimamizi. Sasa hiyo matokeo yake ni kwamba wananchi wanaumia sana.
Na kwa usiku magari mengine ni mabovu pia yanafanya kazi, wakati mwingine yanasukumwa, ambao magari hayapo kisheria kabisa.
Yeah.
Sasa hizi changamoto ambazo zinawakabili abiria na nyinyi mpo kwa ajili ya kuwatetea hawa abiria, huwa mnazimaliza vipi? Mnakutana na nani kuhakikisha mnazimaliza hizi changamoto? Kwa sababu hapo kuna hao madereva, kuna mmiliki pia na kuna LATRA.
Sisi kwa sababu tupo kwa ajili ya kutetea haki za abiria, lakini pia kuelimisha abiria kujua haki hizo, haki zao, ikiwemo hiyo nauli halali. Kwa hiyo kimsingi tunapopokea malalamiko ya abiria, sisi tunawasiliana na jeshi la polisi au LATRA wenyewe kwa ajili ya kuchukua hatua, kwa sababu ndio wenye mandate ya kupiga faini, kunyang'anya leseni, kukamata na kadhalika. Kwa hiyo kimsingi sisi kama watetezi wa abiria tunapopata hizo changamoto tu, kwa sababu tunafanya kazi kwa karibu sana na hizo mamlaka mbili ambazo zinasimamia sekta ya usafirishaji, huwa tunawasilisha huko, lakini kwa kutumia njia mbalimbali, kutumia kwa mfano tuna forum maalum ya ambapo inaitwa Takua Tanzania Public. Mle kuna abiria karibuni nchi nzima ambapo wanatupia kero, wakati mwingine wanatupigia simu, na mle wapo wamiliki wa daradara, wapo jeshi la polisi, wapo LATRA kwa ajili ya kuchukua maoni. Kwa kusema kweli, tunapotoa taarifa mamlaka huwa zinachukua hatua. Sasa tatizo kuna namna ya kuwasilisha haya malalamiko. Kuna ile general, kwa maana ya kwamba njia fulani yenyewe ile tatizo ni sugu. Lakini pia kuna namna ya kutaja chombo hicho husika, kwa maana ya daladala namba T hiyo hiyo hiyo, eneo fulani eneo fulani. Sasa hii general mamlaka wakati mwingine inashindwa kuchukua hatua kwa sababu haina ile moja kwa moja taarifa moja kwa moja ya daladala husika. Lakini sasa kama abiria anatoa ile taarifa moja kwa moja, kwa maana daladala namba T hiyo hiyo hiyo, ruti yake hiyo hiyo hiyo, hiyo ni rahisi sana kuweza kuchukua hatua, na mamlaka zimekuwa wakali katika eneo hilo, hususan kwenye wanapopata taarifa za namna hiyo.
Sawa sawa.
Sasa hii ya jumla, kwa mfano kama kwa kibali chenu ndugu watangazaji, kuna baadhi ya mikoa na jinsi ambavyo malalamiko yalivyo. Sasa haya ni ya general kwa ujumla. Kwa mfano Arusha, ukienda Mwanza, ukienda Mbeya, yani kwa mfano njia moja hivi utakuta yenyewe abiria wanatoa malalamiko, njia hii ifuatiliwe. Sasa ile inahitaji uchunguzi, yani mamlaka kufika kwenye eneo lile na kufanya uchunguzi na kuweza kukamata sasa hizo gari.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Na kama ulikuwa na sisi yani, na tuna sauti za Mwanza, Mbeya, Arusha hivyo hivyo.
Twende.
Baadaye tutapata nafasi ya kusikia wanachokizungumza na wenyewe.
Sawa.
Lakini kwa sasa hivi tunaambiwa LATRA wapo tayari.
Sasa tuangalie kwa upande wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, na sasa hivi tunaungana na Ezekiel Emmanuel, afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Dodoma. Ezekiel, habari za hapo Dodoma?
Habari za Dodoma ni salama kabisa, nashukuru tunaendelea vizuri.
Naam. Tueleze hali ilivyo kwenye upande wa usafiri.
Kwa kweli sisi kama LATRA tuna upande wa usafiri hali ni nzuri, na mamlaka inajitahidi kuendelea kuboresha huduma za usafiri kadri inavyowezekana. Tunajitahidi kuendelea kuhakikisha huduma ya usafiri hasa mijini inakuwa ni huduma yenye kuvutia kwa makundi mbalimbali ya watumiaji. Ninaposema makundi mbalimbali ya watumiaji namaanisha kwamba ni makundi yote, kwa watu wenye kipato cha hali ya juu na watu wenye kipato cha kawaida kabisa, wawe wanaweza kumudu na kuweza kutumia hali ya huduma ya usafiri wa abiria mijini. Sisi kama LATRA tunaendelea kuwa na mikakati mbalimbali ya kuweza kuboresha huduma za usafiri mjini, hasa katika namna ya uendeshaji wa huduma, kuondokana na utoaji wa huduma wa wasafirishaji moja moja. Sasa hivi tuko na mpango wa kuweza kuwaunganisha watoa huduma kuweza kutoa huduma katika namna ya ushirika, kampuni au hata SACCOS. Mamlaka tumeanza kufanya hili jambo hasa sasa tumeanza na kundi dogo kabisa, kundi la watu wa pikipiki.
Tumeweza kuwa mobilize ili waweze kutoa huduma katika namna ya umoja. Tunajua kabisa utoaji huduma wa mtu mmoja mmoja, uendeshaji wa vyombo vya usafiri hivi, tuna usimamizi unakuwa ni mdogo sana, na ndio maana kuna changamoto nyingi sana zinajitokeza. Lakini tukishawaunganisha watu wa huduma wakaweza kutoa huduma katika namna ya ushirika, kutakuwa na watu wenye ueledi ambao wanaweza kusimamia hizi huduma za uendeshaji wa huduma za usafiri. Tuna kwa mfano naweza nikasema kwamba tuna ushirika fulani au kampuni fulani ambayo imeunganisha watoa huduma kadhaa, wakaunganisha nguvu za uendeshaji. Lazima huo ushirika utaweza kuajiri watu wenye weledi wa huduma za usafiri. Kwa hiyo kutakuwa na usimamizi mzuri katika huduma za usafiri. Changamoto ya magari kwa mabovu haitokuwepo, kwani kutakuwa na watu ambao wenye weledi. Lakini pia uvunjifu wa taratibu mbalimbali za huduma za usafiri barabarani hazitokuwepo, kwa sababu kutakuwa na watu ambao wanaelewa namna gani ya kusimamia huduma za usafiri na waweza kusimamia vyombo. Nimesikia hapo mwanzo mkizungumzia kwamba kuna baadhi ya magari ambayo ni mabovu yako barabarani. Kuna baadhi ya magari ambayo hayana leseni za usafirishaji yanaingia barabarani nyakati za usiku. Kwa hiyo tukienda katika mtazamo wa kutoa huduma katika namna ya makampuni au shirika, kutakuwa na usimamizi mzuri, kwamba kwa sababu tunaamini kabisa haya magari ambayo yanatoa huduma nyakati za usiku na hayajakidhi vigezo ni baadhi ya magari ambayo unaweza kukuta hata mmiliki wa gari hajui kama gari yake inatoa huduma muda huo. Nakuta ni driver ambaye ameamua kumuibia mtoa huduma, kaamua kuingiza gari usiku ili aweze kujipatia kipato kinyume na uelewa wa mtoa huduma yule mmiliki wa chombo cha usafirishaji.
Naam.
Lakini tukienda katika namna ya usimamizi mzuri wa huduma za mabasi kwa namna ya kuwaunganisha wananchi, kuunganisha kampuni, nadhani kutakuwa na usimamizi mzuri katika namna ya uendeshaji wa huduma na huduma za usafiri zitakuwa ni nzuri. Sisi kama mamlaka, maono yetu ni kwamba tunataka baadaye huduma za usafiri wa umma ndio ziwe huduma mbadala na zenye kutegemewa katika matumizi ya usafiri mjini. Nataka tunapofika wakati wewe unavyofikiria kutoka nyumbani kwenda kwenye shughuli zako mjini, uliache gari lako nyumbani, uende kituo cha mabasi ukapande basi la abiria ambayo itakupeleka kwenye shughuli zako mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio dira ya mamlaka. Na kwa mfano sisi kama Dodoma tuna mradi mkubwa sana ambao wa uboreshaji wa huduma za usafiri mjini ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Tuna mradi unaitwa ni DIST, Dodoma Integrated and Sustainable Transport. Huu mradi ni una vipengele vingi, una component nyingi. Kwa mfano kuna mradi unahusisha miundombinu, kuna uboreshaji wa miundombinu ya barabara, kuna uboreshaji wa huduma za usafiri zenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo Dodoma tuna mpango wa kuboresha huduma ya usafiri wa mabasi mjini kwa ajili ya kuondokana kwenye utoaji wa huduma mtu moja moja kwenda kwenye ushirika. Tutaweza kuunda ushirika au tutaweza kuwatengenezea namna kama ni SACCOS. Na hivyo sasa tunaiangalia Dodoma katika sura mpya ya kwamba hakutokuwa na mtoa huduma moja moja ambaye atakuwa anaendesha gari. Lakini naposema kama hakutokuwa na mtoa huduma moja moja, sio kwamba hawa watoa huduma ambao wenye magari yao kwamba watakuwa wanaondoka kwenye operation, hawataondoka kwenye operation. Ni tunatumia wale wale watoa huduma ambao waliopo, ila tunawajengea uwezo ili waweze kuendelea kutoa huduma katika namna ya ufanisi bora zaidi kuliko wanavyotoa huduma katika sasa hivi. Kwa sababu sisi tunajua kabisa changamoto zinazoendelea barabarani huko za wasafishaji, kugombania abiria, magari kwenda katika mwendo ambao haustahili, yote hiyo inajengwa na namna wale madereva na makondakta wanavyotaka kuweza kufikia lengo la hela aliyopewa kwa siku, ili mradi aweze kumpelekea tajiri yake mwisho wa siku kwamba kiasi gani ambacho wamekubaliana kwamba kama ni shilingi 30,000, 50,000, ili mwisho wa siku aweze kufikia kile kiwango kwa namna yoyote inawezekana. Kwa hiyo tunashuhudia kwenye vituo mbalimbali vya mabasi ya daladala watu wanagombania abiria, tunashuhudia watu wana makondakta na makondakta wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kumpata yule abiria. Kwa hiyo yote ni katika namna fanya kujipatia kipato na kuweza kufikia hesabu ambayo amepangiwa. Kwa hiyo hizo changamoto zote
Naangalia. Naam, naangalia dira ya LATRA kwamba ni kutoa huduma zilizo salama, huduma za uhakika na rafiki kwa mazingira.
Naam. Naam.
Utekelezaji wake kwenye hii dira mpaka sasa hivi pengine ukitathmini mmefikia wapi?
Kwa lengo la kutoa huduma salama, huduma rafiki kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri. Ndio maana tunasema kwamba sisi kama mamlaka tunahakikisha kwamba huduma za usafiri mjini zinakuwa ni salama kwa kadri inavyowezekana, kwa kuondokana na changamoto za magari kutokuwa na viwango ambavyo viko chini, kuhakikisha magari yanakuwa na viwango ambavyo ni bora. Kwa mfano kama juzi tulikuwa na maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambako Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango alizindua wiki Nenda kwa Usalama Barabarani. Uliona mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini tumeweza kutoa tuzo kwa watoa huduma bora. Unaona, katika makundi mbalimbali, kuna makundi ya wasafishaji wadogo, kuna makundi ya wasafishaji wa kati na makundi ya wasafishaji wenye magari mengi. Kwa hiyo hiyo ni katika namna ya kuweza kuwapa chachu watoa huduma kuhakikisha wanatoa huduma bora na zenye usalama. Kwa hiyo hiyo ni katika namna tu ya kuishi ile dira yetu kama mamlaka.
Sawa sawa. Sawa sawa, asante sana. Haya basi, tupate nafasi sasa hivi ya kusikia sasa na watumiaji wa vyombo vyenyewe vya usafiri wanasema nini. Tumezungumza na watumiaji kutoka mikoa mbalimbali, lakini kwa hapa jijini Dar es Salaam na sasa hivi ni asubuhi, tunafahamu hali inakuwaje kwa upande wa asubuhi. Tunaungana na mwenzetu Jafari Mponda ambaye yupo katika moja ya eneo anazungumza na wana Dar es Salaam. Karibu sana Jafari Mponda, tueleze kuna
Wenzangu studio ni katika usafiri wa umma hapa daladala ambayo inatokea Kinyerezi inaelekea Mwenge na tayari kuzungumza na abiria. Naam, brother, habari yako?
Salama.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Julius.
Ndio, umepanda usafiri huu kutokea wapi bwana?
Natokea Ubungo.
Okay, kwa ujumla tunazungumziaje hali ya usafiri hasa wa umma daladala kama hivi?
Hali sio mbaya sana, upatikanaji wa magari, ila sijajua kwa sababu kwa mimi napandia njiani, na option nyingi, ila naona sio mbaya sana.
Ndio. Okay.
Changamoto labda foleni hizi kidogo, hasa mida ya asubuhi, yeah, hasa kwenye njia hii.
Naam. Okay. Sawa, gari hii ni ya Kinyerezi Mwenge. Umewahi kusikia kesi za daladala nyingine kukatisha ruti?
Kukatisha ruti nadhani ni swala la kawaida, huwa inatokea mara nyingi kwa sababu unaweza ukawa huko kituo ambacho ni cha katikati, sio cha mwanzo, na gari ikaja empty katika mida ambayo labda mchana au jioni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nakuwa siamini kama hii gari inakuwa imetokea, kama nakuwa na hapo nakuwa napata picha kwamba hii gari inakuwa imekatisha route.
Okay. Sawa sawa kabisa. Naam, anti, habari yako? Habari za asubuhi. Na mambo vipi bro? Shwari? Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla.
Naam, Abdalla, unaelekea wapi bwana?
Mimi naelekea Mwenge.
Naam, Abdalla, mniambie bwana, hali ya usafiri ipoje hasa wa daladala?
Hali ya usafiri yupo kawaida. Nahisi tu labda sehemu ambazo kuna junction waweke tu mataa, watoe matrafiki sehemu ambayo haturuhusiwi kukaa trafiki basi.
Okay.
Yani ni hicho tu, yani sehemu ambayo kuna hapa inabidi kae mataa, akae mataa, hapa inabidi akae trafiki, akae trafiki, ni hicho tu.
Okay. Naam, una wakati wa usiku huwa inakuwa vipi yani usafiri upo unapatikana?
Wakati wa usiku ni mmoja mmoja, hususan mimi ninayetoka Mwenge naishia Mwananchi, naweza nikapanda gari lolote linalopitia Mwananchi. Kwa hiyo sijajua labda kwa wenzangu wanaokaa Gongo la Mboto, wanaokaa labda Mbezi, hivyo tu.
Sasa issue za kukatisha ruti nini?
Issue ya kukatisha ruti au ni maamuzi ya dereva na konda. Labda anaweza kaamua hapa labda watu wa Mbagala wamejaa sana, hebu nichukue Mbagala niwapeleke, yani kama nasaidia issue ya kukatisha ruti.
Okay.
Yeah.
Na huwa inatokea hivi?
Mara chache sana kuziona gari za Mbagala kwenda Buguruni, yani au Mbezi kwenda Mbagala kawaida.
Okay.
Labda anaenda huko ndo anapolalaza gari yake au ndo anapoendea kuamsha gari yake. Kawaida vitu kama hivyo.
Asante kwa ushirikiano.
Haina shida.
Okay, bado tu katika daladala hii na tukiendelea kuzungumza na abiria ambao wapo katika daladala hii. Brother, vipi?
Safi tu.
Mambo zaidi?
Fresh.
Naitwa nani bwana?
Utasaidi.
Naam, niambie kwa upande wako ndugu yangu, hali ya usafiri wa daladala ipoje?
Daladala naona zimepungua kwa sasa.
Kwa nini zimepungua?
Sasa sijajua wawekezaji kwa Wanaona labda mwendokasi inazidi kushamiri, lakini wamepunguza usafiri, lakini daladala inatakiwa ziongezeke kwa sasa.
Okay. Sawa, vipi hakuna ile hali ya kukatisha ruti nini?
Ruti kwa sasa sijaona kubadilisha ruti.
Changamoto gani unakutana nayo?
Changamoto nadhani kwa upande wangu mimi sijakutana na changamoto yoyote, ila tu kwa uchache tu zipo kwa uchache.
Okay. Okay, asante kwa ushirikiano.
Asante.
Okay, sister, asalamu alaikum. Naona unaongea na simu mama. Uko salama?
Salama.
Unaitwa nani?
Fatma.
Fatuma nani?
Fatma Ali.
Naam, Fatuma mtumiaji wa usafiri huu, kuna changamoto yoyote ambayo unakutana nayo?
Changamoto zipo kama kawaida.
Kama vile?
Daladala zimekuwa chache, kwa usafiri umekuwa shida kidogo.
Okay. Sawa, mashauri nini?
Mimi naona kama vile watu waangalie kwenye swala la usafiri, kwa hiyo waongeze daladala.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na hii na hasa ni katika nyakati gani unazozungumzia?
Sana sana asubuhi na jioni. Unakuta labda daladala sometimes zinabadilisha route jioni, lakini sio asubuhi. Kwa muda wa kurudi ofisini inakuwa ni changamoto sana.
Kama wananchi huwa mnatumia, mnachukua nini, hatua zipi katika hili la kukatisha ruti?
Sasa hapo inabidi mtu sasa uunganishe daladala. Unaweza ukapanda daladala, unajua hii inafika mpaka Kinyerezi, lakini unaambiwa inaishia Buguruni. Kwa hiyo ukifika Buguruni uchukue daladala nyingine.
Hatua zipi unafikiri zichukuliwe kwa hili la kukatisha ruti?
Hapo naona tu serikali ingilie kati. Yeah.
Asante sana.
Shukrani.
Sawa sawa. Bwana Konda vipi? Mambo shwari?
Kama kawaida.
Unaitwa nani bwana?
Charles.
Naam?
Charles.
Naam, Chale vipi ndugu yangu?
Fresh.
Sawa bwana, nimezungumza na baadhi ya abiria hapa, wanasema kuna baadhi ya daladala zingine kukatisha ruti. Hili lipoje?
Kukatisha ruti sio kweli, hamna daladala inayokatisha ruti.
Au sio? Basi mimi nakushukuru sana bwana. Haya basi, hayo ni machache katika mengi ambayo tumeyapata kwa uchache tu kwa baadhi ya abiria ambao walikuwa wakitumia daladala hii ambayo inatokea Kinyerezi na inaelekea Mwenge. Mimi nikushukuru sana kwa kutufuatilia na endeleza busara zako kwa kubaki hapa hapa katika Morning Trumpet ili tuendelee kukuhabarisha mengi. Wenzangu studio kwa mwendelezo wa yale ambayo yanajiri.
Shukran sana Jafari Mponda kwa kutupitisha hayo na kupata mtazamo wa abiria ambao wamepata nafasi ya kupata gari kwa asubuhi ya leo. Na sasa hivi tuelekee Mwanza sasa tuwasikie na wakazi wa jiji la Mwanza wao wanasema nini.
Kwa jina naitwa Morris Changa, ni mkazi wa Mwanza hapa hapa. Changamoto ipo kwenye daladala, hasa nyakati za jioni, jamu ni kubwa sana, tapata shida. Kwa hiyo tunaomba yani serikali iongeze miundombinu, aidha itakiwe flyover au ipanue barabara. Natakiwa niingie kazini saa 2 nafika saa 3. Kwa hiyo tayari imeshaniathiri hapa. Sababu gari nakuta inachukua abiria 20 inachukua abiria 25. Unapanda unaingia kwenye gari unakaa, unashika mfukoni wallet hamna.
Kwa majina naitwa Maxensius Charles, ni mkazi wa jiji la Mwanza. Daladala ukishapanda tu konda, kwa mfano nauli ni 600, ukimpa 10,000 kama una change unaweza kukaa hata nusu saa unasubiria change. Wakati mwingine anakuzunguka. Kwa hiyo changamoto zipo ni nyingi. Kiukweli masuala ya kujaza kwenye ice hiyo kitu ipo. Ya unakuta daladala kwa mfano kama hizi za kwetu za Buswelu. Yaani Buswelu blaza hauna hata sehemu ya kukohoa. Yaani gari imejaa. Na masuala ya wizi kwenye daladala, hata juzi mke wangu alikuwa anaenda Igoma, amekaa tu kwenye siti, anashangaa baadaye simu haipo. Kwa hiyo hizo changamoto bado zipo, ila kwa sasa hivi kidogo zimepungua, ila zipo, hazijaisha kabisa, bado zipo.
Kwa jina naitwa Lucia Yohana. Changamoto kubwa kwa usafiri wetu wa umma na hasa yale magari ya kisasa, mara nyingi sana wanakata ruti, takwambia mwisho Igoma, mwisho Nyamhongolo, na kweli usipokomaa ile kugombana na nini, unashushwa tu njiani, unapanda gari nyingine. Changamoto tunayoipata ni kwamba naweza nikachelewa, na sana ni ile jioni, nachelewa kurudi nyumbani. Unatoka kazini mapema, lakini kuja kupata usafiri unaotosheleza ndio hivyo. Magari mengi yanakata ruti, na kwa hiyo inabidi uendelee kusimama. Unaweza kusimama zaidi ya nusu saa unasubiria gari ambayo inaenda moja kwa moja. Na maana inabidi uendelee kusubiri kwa yule anayekuja kwa moja kwa moja ndo unapanda, au vinginevyo unapanda tu ni kama kwa jeuri, mtamalizana humo. Ikiwezekana na kufaulisha au vinginevyo unaachwa.
Kwa majina yangu mimi naitwa Leonard wa Maganda, ni mkazi wa hapa jijini Mwanza. Ukipita katika vituo majira ya asubuhi, utakuta kila kituo kina idadi kubwa sana ya watu. Pamoja na kwamba kuna bajaji, Kuna bodaboda, kuna daladala, lakini bado hazitoshelezi kwa matumizi, hazitoshelezi kwa idadi ya watu iliyopo. Ndio maana unaona watu kwenye daladala wanajaa sana, na hii inasababisha changamoto nyingi sana, hasa kwa wanafunzi na kwa watu ambao wanahitaji kuwahi kurudi katika makazi yao au kuwahi maofisini na kwenye biashara zao. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunayo, ambayo serikali ilipaswa kuliangalia na kuongeza idadi ya njia za daladala. Barabara nyingi za lami ziko katikati ya jiji, lakini kuna barabara za pembeni za mji ambazo ni ndefu. Mfano kutoka Mkolani kwenda Kishiri kuna njia ya kupenyeza pale, bado ni ya vumbi, hakuna njia ambayo inaweza kufika kule kwa urahisi. Kwa watu wanakuwa wanakosa usafiri kwa namna hiyo, na watu wengine wanashindwa kupeleka gari zao maeneo ambayo tayari barabara ni changamoto. Kwenda Bulale mpaka kutokea maeneo ya huko Busisi bado kuna wakazi wengi, lakini hakuna daladala, hakuna barabara.
Mimi naitwa Godfrey Salum, naishi Bwiru, niko hapa Mwanza mjini. Kwa swala la usafiri bado halitoshelezi. Alafu ukiangalia vyombo vyenyewe, ukiangalia magari yaliyopo hapa ni madogo madogo, hizi ice. Kweli kwa ni vizuri kwa wale wenye uwezo kuleta ice, kuleta magari makubwa yaweze kukidhi mahitaji ya watumia vyombo. Asubuhi naamka saa 12 watu wamepanga foleni kwenye vituo vyote vya ice au vya magari haya tunayopanda kwenda sehemu mbalimbali. Ukuta kuna wanafunzi wanasubiri, muda unazidi kupotea, na mwanafunzi anatakiwa awai shule ama mfanyakazi anatakiwa awai kazini. Unakuta amechelewa kulingana na nini? Na upungufu wa vyombo vya usafiri. Unakuta na makondakta wengine wana lugha chafu kutukana abiria. Anaweza kuwa amepungukiwa shilingi 100, lakini maneno anayokutana nayo abiria kwa kukosa shilingi 100 inakuwa ni makubwa zaidi. Makonda wengine wanaheshimu, lakini abiria wengine hawana heshima pia kwa kuwaheshimu konda pamoja na dereva. Wana lugha chafu za kuwakashifu. Hiyo naye ni changamoto.
Kwa jina naitwa Clay Constantini, ni dereva. Changamoto kubwa iliyopo kwa abiria ni swala la nauli. Unakuta abiria mwingine anakwambia na 500, mwingine anakwambia na 400, ukimwambia nauli 600 inaanza kelele. Kuna abiria wengine unakuta wana kauli mbovu, ukiwaambia ndo ile wanakwambia ndo wa kwanza kwenda kukushtaki, wanawahi kwenda kukushtaki wenyewe kwa kulalamika kwamba, lakini unakuta wenyewe wanafanyaje, wana makosa. Kuna abiria mwingine unaweza ukamwomba nauli, anakujibu tofauti, anaweza kukwambia kwamba subiri nifike, safari yangu bado sijafika. Kuna abiria mwingine unaweza ukawa ukamwongelesha vizuri, ukishangaa anakutolea matusi. Kwa hiyo ndio hayo yani yaliyopo hapo.
Naam, tumepata maoni kutoka sehemu mbalimbali, Dar es Salaam pamoja na pale jijini Mwanza. Naam, sasa nirejee pale Dodoma kwa Ezekiel Emmanuel, afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Dodoma. Kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikielezwa ikiwa ni pamoja madereva na makondakta kubadili route, lakini pia pengine wakati wa usiku nauli kupanda na changamoto nyingine nyingi pengine ambazo nyinyi LATRA mmezibaini. Hizi changamoto mnakabiliana nazo vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kweli nimesikia changamoto mbalimbali wa abiria na wananchi mbalimbali wakizieleza, na nyingi wameziongea kwamba zinatokea hasa nyakati za usiku. Sisi kama LATRA tunafanya kazi kwa kweli, kwa nguvu sana, tunashirikiana na wenzetu wa Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani katika kuhakikisha kwamba tunabaini na tunatatua changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza na zinazowapata wananchi katika huduma mbalimbali za usafiri. Sisi kama LATRA tumejitahidi kwa ajili ya kuweka namna ya kuweka mifumo yetu katika namna ya kidigitali. Tuna application ambayo inaitwa LATRA app. Hiyo application nadhani mwananchi yote anaweza akai download kwenye simu yake kama kuna wananchi wanaotumia simu janja. Hiyo LATRA hiyo application ya LATRA app hiyo inamwezesha mwananchi kuweza kuangalia nauli za njia mbalimbali za daladala, za hizi huduma za daladala au hata za mabasi ya masafa marefu. Akiingia kwenye hiyo application anaweza kuna sehemu ya nauli akaangalia nauli. Kwa hiyo kwa njia zote za huduma za usafiri mjini ziko kwenye mfumo ule. Kwa hiyo mwananchi anaweza akajua nauli. Lakini pia kuweza kujua kama hili gari ambalo analipanda lina leseni ya LATRA au linatoa huduma kwenye hii ruti ambayo mwananchi anaitumia. Kwa hiyo kuna hiyo mifumo kama hiyo inaweza kuturahisisha sisi katika namna ya usimamizi, lakini mwananchi akisha tumia huo mfumo wa LATRA app kuweza kujua aina ya huduma ambayo anaitumia, kwamba kama je, gari na nauli anayochajiwa ndio nauli halisi au hii gari ambayo ameipanda ni nauli inayotoa huduma kwenye njia sahihi. Akishapata hizo taarifa, sisi kuna namba yetu ya simu ya bure ambayo mwananchi anaweza akatupigia sisi bure muda wote masaa 24, ambayo ni 0800 110 019 na nyingine 0800 110 020. Hizi ni namba za bure kabisa ambazo zinapatikana muda wote. Hivyo mwananchi anapopata changamoto sehemu yoyote asisite kupiga hii simu na aweze kutupa taarifa. Sisi LATRA tunafanya kazi masaa yote, tunaweza kutatua changamoto hiyo. Kwa hiyo ni changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza na tumeweza kuzitatua kwa kuhakikisha huduma ya usafiri endelea kuwa bora na salama na rafiki kwa watumiaji wa huduma hii.
Tokea serikali imeruhusu usafiri kuwa masaa 24 kwa maana ya mabasi ya mikoani, bado kumekuwa na changamoto ya kwamba kituo kikuu ambacho abiria wanakuwa wameshukia pengine wanakosa sasa usafiri wa kuwapeleka pembezoni mwa miji ambako pengine wanaelekea. Kwenye hili LATRA pengine mnalitazama kwa jicho gani, kwa maana kuwa na daladala ambazo zinakesha ambapo pia zitafata msingi wa kisheria?
Kwanza tuipongeze serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli wamefanya jambo kubwa sana katika tunaposema kwamba magari yanaruhusiwa sasa kufanya kazi masaa 24, ni kwamba ina maana nchi imefunguka, kwamba muda wote asi mwananchi anaweza akafanya shughuli zake. Tunavyoona mabasi yanatembea usiku, yanafanya kazi muda wote, ina maana sasa ni wito hata kwa watoa huduma wengine sasa kuweza kuunga kwenye cheni hiyo ya huduma za masaa 24, kuhakikisha huduma nyingine za kijamii huduma au huduma nyingine mbadala zinaendelea kupatikana kwa masaa 24 pia, kwa sababu itakuwa ni jambo ambalo halileti picha nzuri. Basi la abiria linatoa watu mkoa fulani kwenda kufika kitovu cha kiuchumi kwa nchi yetu ni Dar es Salaam. Wamefika Dar es Salaam labda saa 8 za usiku, wananchi wanaweza kuhitaji huduma za chakula, wanaweza kuhitaji huduma mbalimbali, huduma za usafiri kuwatoa kituo kikuu cha mabasi kwenda majumbani kwao. Kwa hiyo ni wito sasa kwa watoa huduma wengine kuweza kujoin kwenye chain hiyo, kuhakikisha huduma nyingine ambazo mwananchi anaweza kuzihitaji katika muda huo zinapatikana. Huduma za usafiri wa magari ya abiria mjini ziweze kufanyika masaa 24. Huduma za usafiri wa kukodi kama taksi na usafiri mwingine ziweze kupatikana masaa 24, ili mwananchi anapokuwa anatumia huduma hii ya mabasi kutoka sehemu mbalimbali kwa masaa 24, anapofika kwenye kituo chochote cha mabasi asikose huduma ya usafiri wowote wa kumpeleka mahali anapokwenda kwenye kituo chake cha mwisho. Kwa hiyo ni wito tu kwa wananchi mbalimbali kutumia fursa hii kuhakikisha sasa wanaweza kuungana kwenye cheni hii, kuhakikisha tunaweza kukuza uchumi wetu wa nchi yetu.
Sawa, Ezekiel. Sawa, nitarejea kwako muda si mrefu. Nirudi kwako Mchanjama. Changamoto zipi ambazo tayari mmekwisha zitatua na zimemalizika kabisa na nyinyi mmeridhika kwamba zimetatulika?
Kwa upande wa daladala, kwa kusema kweli, changamoto haziwezi kuisha kwa jinsi mfumo sasa hivi ulivyo, kwa sababu unachukua hatua leo, unashirikiana na jeshi la polisi leo, lakini kesho matukio hayo yanajirudia.
Yanajirudia.
Mimi nadhani kuna haja kuwa na ubunifu, kwa sababu hawa madereva ukisha mamlaka kishawapa leseni wale wamiliki owners, wale wamiliki wa daladala, alafu wale wamiliki wa daladala wanawaachia zile gari madereva na makondakta. Sasa pale ndo kunakuwa na changamoto, yani hakuna ufuatiliaji.
Okay.
Hakuna ufuatiliaji. Kwa mfano mimi naamini kabisa mamlaka yetu ya LATRA ina uwezo wa kumonitoring, kwa sababu katika njia fulani wanajua daladala ziko 30, ziko 80 na kadhalika. Sasa namna ya kufuatilia kama utekelezaji wa masharti ya leseni yanazingatiwa, ndo anapaswa hiyo kusema kweli.
Ambapo LATRA ndo anapaswa wafuatilie. Okay.
Kwa hiyo LATRA, kwa mfano nitoe mfano, kuna muda fulani tulikuwa tunashirikiana nao LATRA vizuri tu chini ya mkurugenzi wa barabara Mr. Katano. Kulikuwa na njia moja kutoka pale Mbagala kwenda Mvuti. Ile njia ilikuwa ina changamoto sana, kwa maana gari zinaishia Mbande pale.
Sasa tulichokifanya na mamlaka, kwa kushirikiana na mamlaka pamoja na jeshi la polisi, abiria tuko katikati, ni kwamba tulifanya ubunifu, tukaenda kule Mvuti, tukazungumza na wale watu wa stendi, kwa maana kwa sababu stendi ni manispaa au serikali na ni afisa mtendaji wa kata na vitu vya namna hiyo. Tukasema daradara hapa ziko 100. Sasa hizi daradara zote lazima zifike Mvuti. Ni vipi zifike Mvuti? Tukatengeneza utaratibu daradara ili tujiridhishe imefika Mvuti, tuweka gate pass.
Okay.
Kwa hiyo daradara ikifika pale kituoni inagongwa muhuri kwamba imefika.
Okay.
Sasa ile ilisaidia sana, na tukikukuta njiani. Sasa huo ni kama nilivyosema mwanzo, unatakiwa usimamizi wa karibu sana hizi daradara. Yaani kwa kusema kweli hakuna kitu kigumu kama kudhibiti watu wa nani, madereva wa daradara. Sasa ili serikali iweze kudhibiti kitu, sio kukaa ofisini kutegemea mitandao au kutegemea taarifa tu za abiria, kwenda field moja kwa moja. Na field kwenyewe kule kuwa na ubunifu, focus. Kama hiyo kwa mfano tulifanikiwa sana. Daladala zote sasa tukikuta njiani una gate pass ile ambayo umefika Mvuti, ni kwamba umekatisha ruti automatically. Na wakati mwingine unajua hata baadhi ya abiria wanaweza kukaa kwenye daladala wakashindwa kutoa taarifa. Tunaona ngaje tunatetea abiria, lakini tunasema ukweli. Sasa ile gate pass inathibitisha wewe hujafika ruti yako. Sasa ile ilikuwa ni rahisi sana, tulidhibiti sana hiyo kitu, hiyo njia hiyo hapo. Mpaka walifurahi sana wananchi wakawa wanatushangilia kama utafikiri tuko mpirani. Sasa ni vitu ambavyo vya ubunifu na kwenda field kufuatilia hili jambo, kwa sababu abiria yeye anaishia kutoa taarifa tu, hana mamlaka nyingine yote.
Na hiyo nyinyi mmeifanya kwa hapa Dar es Salaam au kwenye mikoa yote ndani ya Dar es Salaam?
Na hiyo tumefanya tulifanya hapa kwa hapa Dar es Salaam. Natolea tu hiyo mfano ifanyike nchi nzima.
Ya Mvuti.
Yaani watu wawe wabunifu kushughulikia kero za wananchi, sio yeah.
Asante. Asante sana. Na muda wetu nao sio rafiki kabisa, lakini tupate nafasi pia ya kuwapa kusikia sauti ya wananchi kutoka jijini Arusha.
Barabara kweli serikali imejitahidi, barabara imenyooka, iko sawa. Changamoto nyingine kubwa zaidi ambayo hata sisi wenyewe inatukosti, ambayo wanyama wameshakuwa ni wengi sana wa barabarani, ndio changamoto kubwa, kwa sababu hata sisi wenyewe imeshatu jamaa zetu madereva tunawajua, ambao tumeishi nao muda mrefu sana, nao pia wamepoteza maisha kwa kupitia changamoto ya wanyama waliokuwa wako barabarani. Jitahidi kuongea na serikali yake hii ndogo ya magemu hawa ambao wako wanatunza wanyama huko, manake akikukuta umemgonga mnyama, gari itapigwa faini na wewe mwenyewe utachukuliwa, utapelekwa ndani. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi cha muhimu kabisa tunachomuomba mama, sawa, ajitahidi kuongea na magemu hawa wanaosimamia wanyama porini.
Kuanzia Friends Corner mpaka kwenye njia mbili pale Unga Limited, askari hawapo. Tunakaa pale karibia lisali zima, hakuna askari yoyote anayeweza kuongoza gari pale. Ikitokea emergency kuwa kuna ajali imetokea, na kiasi kwamba inakuwa ngumu kupenya ile barabara, ni ndogo sana. Kwa hiyo tunahitaji usalama wa askari RTO awatume vijana wakae kwenye barabara husika ambapo kuna jam kuanzia soko mjinga mpaka kwenda Uswahilini. Ni jam kubwa sana, tunashindwa kwenda kwa wakati. Muda unafika tunakaa lisali nzima barabarani, hatujafika nyumbani. Kuanzia saa 1 mpaka tunaweza kuingia saa 4. Ndio changamoto kubwa tunayopata sisi kuanzia jioni. Askari waongezwe barabarani, wakae mpaka angalau mpaka saa 4 usiku.
Hilo ndio ombi la watu wa Arusha, askari wakae barabarani hadi saa 4 usiku ili changamoto wanazokutana nazo wasikutane nazo tena. Twende Mbeya tuwasikie wao wanahitaji nini.
Kuanzia kwa mfano ukitoka Nane Nane pale, sawa, ukitoka Nane Nane mpaka ufike Uyole kule Nsalaga ni sehemu hatarishi sana, kwa sababu sasa hivi kulikuwa kuna uboreshaji wa barabara, hasa wale mabwana waliokuwa wanafanya kazi ya kutengeneza barabara wameacha sehemu za wazi sana, barabara imekuwa ni finyu. Kwa hiyo ina maana sisi madereva tunakuwa tunapata shida sana jinsi ya kuwashusha wale abiria wetu. Kwa hiyo utakuta kuna abiria anashuka labda jeshini, unashindwa kumshusha sehemu ambayo inatakiwa ni sehemu nzuri ambayo anaweza akashuka akaendelea na mambo yake mengine. Lakini inatulazimu madereva tunasimama katikati ya barabara, abiria ndo anashuka anaendelea na safari zake. Kitu kinachokuja kutupa shida, utakuta unasimama katikati ya barabara, kuna gari labda lori imetoka huko iko spidi mwendo kasi, unaweza dereva unashindwa kufanya nini?
Unaweza ukashindwa kufanya ni kukwepa ile ajali kutokana na wewe tayari ushasimama katikati ya barabara, na ni lazima abiria ufanye nini? Umshushe, uweze ukampitiliza, kwa sababu kuanzia 88 mpaka ufike Uyole kule Nsalaga mwisho wa magari hakuna stendi ya aina yoyote.
Moja ya changamoto tunazokutana nazo barabarani, kuna ndugu zetu wanakesha usiku, wanakutana na utekaji, uporaji wa barabarani, unakuta wamepola hela. Kwa usalama na wenyewe inabidi uzingatiwe kwa sisi madereva. Ni kazi ngumu sawa, ila inabidi tu tupewe respect kiwakati mwingine, kiupande mwingine. Sasa ni kwa upande wa
Haya, hayo ndiyo matamanio ya wakazi wa jiji la Mbeya na tumesikia kwa upande wa jiji la Arusha. Tunavyohitimisha sasa, tupate kusikia sauti ya LATRA wanazungumza nini katika kuendelea kusimamia huo uwepo wa usafiri wa umma ukiwa unafanya kazi kwa ufasaha na wananchi wakaendelea kupata usafiri pale wanapopata bila changamoto yoyote. Tunarejea kule Dodoma. Karibu tena kwa kuhitimisha, utueleze sasa mipango yenu ya baadaye.
Asante sana. Kwa changamoto zote ambazo nimesikia kutoka kwa wananchi, kwa kikubwa kabisa kinachoonekana kwamba yanaendelea ni usimamizi mdogo wa wamiliki wa magari kwenye huduma za usafiri. Tukishakuwa na usimamizi mzuri kwenye huduma za usafiri kwa wale wamiliki wa vyombo, hakika usafiri wetu wa mjini utakuwa ni usafiri bora na utakuwa ni usafiri wenye kuvutia kwa watu wote. Kwani hapo tunaona kwamba madereva na makondakta ndio wamechukua jukumu kubwa la usimamizi wa usafiri na watoa huduma wamejiondoa kabisa. Kwa hiyo tukiweza kufikiwa lengo letu kama mamlaka la kuweza kuunganisha nguvu za watoa huduma na wakaweza kuwa na wasimamizi wenye weledi katika huduma hizi, hakika huduma ya usafiri wa mjini itakuwa ni huduma bora na itakuwa ni huduma yenye kuvutia. Na sisi tu tuwaeleze wananchi kwamba LATRA inaendelea kufanya kazi na ina mipango ambayo ni ya kuiboresha hii huduma ya usafiri wa umma, kuhakikisha ni usafiri ambao ni usafiri pendwa ambao utatumiwa na makundi yote ya watumiaji. Tukiweza kufanikiwa katika mpango wetu wa kuweza kuunganisha vikundi vya watoa huduma na kuepuka kuondokana na utoaji wa huduma wa mtu mmoja mmoja, hakika huduma ya usafiri mjini itakuwa ni nzuri, kwani huduma itakuwa ni huduma ya kusimamiwa. Lakini pia sisi tu ni wasihi tu wananchi kwamba mnapopata changamoto yote msisite kupiga simu zetu za LATRA, kwani ni simu ambazo zinapatikana muda wote, na sisi mamlaka kila changamoto ambayo inawasilishwa LATRA ni changamoto inafanyiwa kazi, na hakika huduma ya usafiri itakuja kuwa ni bora.
Shukran sana Ezekiel Emmanuel, afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Dodoma, kwa kuungana nasi kwa asubuhi ya leo, na tunawatakia majukumu mema.
Asante sana.
Na hapa studio pia tulikuwa na Hassani Mchanjama, mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya kutetea haki za abiria, naye tumesikia tamko lao na tumesikia mawazo yao na mipango yao na kile ambacho wanakitamani kwa upande wa abiria. Tunashukuru sana kwa kushiriki na sisi kwa siku ya leo.
Asante sana. Asante sana.
Sawa sawa, kama tulivyoanza ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi. Kwa upande wa mamlaka zote kama tulivyosikia hapo mipango yao, basi tutaendelea sisi. Kama kuna kero yoyote na ungetamani tuijadili hapa au ungetamani tufike katika eneo lako, nambari yako ni 0763809770 kwa njia ya WhatsApp. Tutumie ujumbe. Morning Trumpet ni kwa ajili yako wewe mtazamaji, na kuhakikisha kwamba maisha yako ulipo hapo basi unapata nafasi ya kutatua zile changamoto pamoja na kero ambazo mnakutana nazo kwenye huduma mbalimbali. Kwa sasa tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa kuendelea na Morning Trumpet.